Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea na tiba zetu, tunaendelea na kuelimisha. Elimu zetu tunazotoa katika TV yetu ya Dr. Chikalamoto ni elimu za kiakili, elimu za kiroho na elimu za kimwili. Mkae mwelewe, nilishawaeleza kwamba ili mtu uweze ukawa uko imara, ili mtu uweze ukawa thabiti, lazima hivi vitu vyote viwe kitu kimoja. Roho ikawa ina ushirikiano na akili, roho ikawa ina ushirikiano na mwili. Mwili uliokuwa imara unafanya roho iwe na nguvu ya kukuletea taarifa ambazo zitakufanya na wewe hizo taarifa kuzifanyia kazi na kuzipatia matokeo chanya. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji wa Dr. Chikalamoto, nilitaka tuendelee na elimu yetu za aina mbalimbali. Siku ya leo tunaendelea na elimu ya majini. Kuna watu walitaka kuniuliza, wameniuliza maswali, wananiambia Dr. Chikalamoto, nitajuaje kama mimi nina jini? Nitajuaje mimi kama na majini wabaya? Sasa mimi leo nataka niwaelezee kujua kama una jini mbaya, kwa sababu mtu yoyote unaweza kuwa una majini lakini hauwezi ukajua huyu jini ni mbaya, huyu ni mzuri. Sasa hapa leo nataka nizungumzie jini mbaya, yani kuna dalili ambazo ukiwa nazo wewe jini utakayekuwa naye ni jini mbaya, ambaye sio jini mzuri, ni jini ambaye ni jini anayeenda kukufelisha mambo yako, ni jini anayeenda kukuletea maradhi, ni jini ambaye anaenda kukuletea changamoto katika maisha yako. Kuna dalili ambazo wewe utakazokuwa unaziona katika mwili wako au katika maisha yako ya kila siku. Utakazo kuziona hizi dalili nitakazozizungumza kama mbili tatu, ujue wewe uko na jini mbaya, ujue wewe hauna jini mzuri. Kuna jini mbaya ambaye amekuingia katika mwili wako, anaenda kukuharibia, anaenda kukuchonganisha na watu, anaenda kukuharibia mipango yako. Ukiona kwamba wewe mwili wako, ukiona mwili wako ni mwili wenye kufa ganzi, unakuwa mwili unakufa ganzi, ujue wewe hizo sio ishara nzuri. Ukiona wewe ni mtu ambao ni mwili wako ni mtu ambao mwili unacheza cheza, yani muda wote unakuta saa nyingine mwili unacheza, unasema mbona mimi mwili unacheza tu, yani kama vile nachezeshwa, ujue hizo sio ishara nzuri. Wewe ujue kwamba umekumbwa na jini mbaya, umekumbwa na jini ambaye ni pepo baya ambalo linakusumbua katika mwili wako. Ukiona wewe ni mtu ambaye unasikia kizunguzungu, yani mtu mwenye kusikia hali mbaya, unakuwa saa nyingine kila wakati unasikia kizunguzungu, ukifanya kazi ndogo kizunguzungu, saa nyingine ukitoka usingizini, ukikaa kabla hujawa vizuri unasikia kizunguzungu, ujue hizo ni ishara mbaya. Ujue ni ishara za wewe kukumbwa na jini mbaya. Ujue ni ishara za wewe kuwa katika mwili wako tayari jini mbaya amejipandikiza katika mwili wako. Vile vile kuna wanadamu wengine unaweza ukakuta kwamba wewe jambo moja tu, jambo dogo tu, unakuwa ni mtu mwenye hasira, unakuwa ni mtu mwenye kupaniki. Sasa kupaniki kwako kule unakuta unafanya maamuzi ambayo baadaye yanakuwa yenye kujutia. Unakuta unafanya maamuzi mabaya ambayo kwako yanakuwa na athari. Kwa hiyo yanakufanya labda uweze ukakwama kibiashara au kuharibu biashara au kufukuza wateja. Wanakuambia da, ukienda kwa yule jamaa ni mtu ukimuuliza kitu ni mtu mwenye hasira. Ukienda kwa yule dada ni mtu mwenye hasira. Kwa hiyo unakuta unaathiri ile biashara yako, unaathiri wewe mahusiano yako wewe na watu. Kwa hiyo katika hali kama hiyo lazima ujue kwamba wewe umekumbwa na jini mbaya. Umenielewa? Umekumbwa na jini mbaya. Alafu wakati mwingine unaweza kukuta kwamba wewe ni mtu wa kupoteza kumbukumbu. Yaani unaweza kuwa unakumbuka kitu baada ya muda umekisahau kile kitu. Unakuwa ni mtu mwenye changamoto, kumbukumbu zinakupotea. Sasa ujue kwamba yule jini anafanya kazi katika mwili wako. Yule jini anatenda kazi mbaya katika mwili wako. Hataki ukumbuke kile kitu ili uwe wewe ni mtumwa, kwa sababu ukikumbuka yale yanayofanyika utakuwa ni mtu mwenye kujikwamua kwenye yale mambo. Kwa hiyo Dr. Chikalamoto niko mbele yako hapa kukukumbusha kama kuna hizo dalili nilizozitaja hapo zinakukuta, hebu tafuta mtu ambaye yuko karibu yako, haijalishi, kwa sababu kuna watu wengine wako katika imani ya maombi. Kuna watu wengine kama unaona nenda kafanyiwe dua, kuna watu wengine nenda katafute labda mtumishi wa Mungu, mchungaji nani akuombee ili hilo changamoto iishe, kwa sababu ni changamoto, ni vitu vibaya, ili huyo mdudu, huyo jini mbaya ambaye amekukumba, ambaye yuko kwenye maisha yako, ambaye anakuharibia vitu vyako, ili akae mbali na wewe. Kwa hiyo unapopata hizi dalili, Jitahidi kuwa makini sana na jitahidi kuwa ni mtu mwenye kutoka kwenye hizi kumbukumbu, au kama utaona kwamba uko karibu na unataka kupata ufafanuzi kutoka kwa Dr. Chikalamoto, usisite, wewe mpigie Dr. Chikalamoto kwa namba ya 0784994048, atakupa ufafanuzi na tiba, kwa sababu si ufafanuzi tu, kuna ufafanuzi na tiba. Kwa ufafanuzi vitu vingine na tiba ni nyingine. Kwa hiyo hata ulipo hapo hapo, Dr. Chikalamoto anaweza kukuelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, basi wewe ukakuta hiyo changamoto unaachana nayo, unaacha kuwa na ushirika na huyo jini mbaya. Kwa hiyo ndugu zangu, vile vile ninaombeni muendelee kusubscribe. Ukisubscribe hii channel inakuwa ni rahisi sana wewe kupata elimu ninayokuletea, kwa sababu mimi kila wakati nakuletea hii elimu ili na wewe ujitibie hapo ulipo, ili na wewe kama una ndugu unaweza ukapata swahabu kwa ajili ya kumpa hii elimu au ya kumtoa kwenye hiyo changamoto. Basi akisema kwamba fulani ndio alinisaidia kwa hili jambo, tayari na familia yake itakuombea kwenye maombi yao, kwenye dua zao, watakushirikisha kwenye maombi yao. Kwa hiyo utafunguka. Kwa hiyo kama una mtu yeyote ambaye unaona unamwamini, anaweza akakutolea hizi changamoto. Kwa hiyo endeleeni kunifuatilia Dr. Chikalamoto ili uendelee kupata tiba iliyokuwa sahihi. Asanteni sana.